Mheshimiwa Profesa Juma, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa majaji wote mlioko hapa pamoja na jaji kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri na makatibu wakuu, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa sana mlio hapa leo, pamoja na wageni wote walioko hapa na ndugu waandishi wa habari. Kama alivyozungumza Jaji Mkuu na kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, na mimi nawapongeza sana wote mlio hapa leo. Kazingatieni viapo vyenu ambavyo mmevisoma hapa, tulikuwa tukivisikiliza vyote, lakini pia mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Labda nianze na kumpa pole. Nimeambiwa mmoja wa majaji walio hapa leo alifiwa na mke wake wiki iliyopita. Ndugu Kasim, pole sana. Ni bahati mbaya kwamba unaapa wakati mke wako hayupo, lakini roho ya marehemu impumzishe kwa amani huko aliko. Lakini kwa ujumla, tukianza na Tume ya Haki za Binadamu, waheshimiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na makamishina, katimizeni wajibu wenu kwa uhuru na kwa uwazi kabisa. Jukumu lenu ni kubwa la kuangalia haki za watu walionyimwa haki. Kasimamieni majukumu haya ambayo ni makubwa, na mimi najua mtayaweza kwa ukamilifu mkubwa. Kwa ndugu zangu majaji, kafanyeni kazi yenu ya haki, kwa sababu ninyi ndio jaji, na judgment normally huwa inatolewa na Mungu tu, lakini kwa hapa duniani mpo ninyi majaji, mmepewa mamlaka makubwa ya kuhukumu. Katoeni hukumu ya haki, katoeni hukumu ya haki. Pia haki msizicheleweshe, kwa sababu changamoto tunazo maeneo mbalimbali, waheshimiwa wamezungumza hapa. Ninakumbuka jaji, nafikiri Dr. nani huyu aliyekuwa kwenye fair competition, si ni wewe? Huyu wakati akifanya kazi, natoa mfano mmoja tu, alishaamuliwa kufukuzwa. Ni kwa sababu tu alisimamia haki. Ni kwa sababu alisimamia haki. Na walikuwa wanamshangaa kumuona Mchaga ambaye hapendi hela, hapendi rushwa. Kwa sababu pale kwenye fair competition pale kuna kazi, yeye anasimamia msumeno hivi. Sasa wanasema wewe Mchaga gani? Kwa hiyo wakacheza mbinu pale afukuzwe. Na ulikaa nje kidogo, si ndio? Ila process hizo zilikuwa ndio zinaendelea. Tukamwambia ni huyo hapo hapo ndio fair inavyoenda. Amesimamia hivyo, nakupongeza, leo umekuwa jaji. Kwa hiyo nawapongeza wote, kila mmoja na mahali pake.
Kila mmoja amepitia changamoto zake. Msichukue hizo kama changamoto. Nendeni mkatimize wajibu wenu, mkawatumikie Watanzania, hasa wanyonge ambao haki zao nyingi zinapotea. Na ninyi mkilisimamia vizuri, Tume ya Haki za Binadamu mtakuwa mmeipunguzia kazi. Kwa hiyo mkamtangulize Mungu, mkasimamie haki. Kwa Mheshimiwa Lasi, umefanya kazi kubwa sana kwenye mahakama. Nenda ukatusaidie kule Njombe, kamsaidie mkuu wa mkoa ambaye yuko huko. Njombe ina changamoto nyingi. Watani zangu kule hata uchawi wanauamini. Sasa kalisimamie hilo ili mkoa wa Njombe ambao una potential nyingi sana za maendeleo uende kwenda mbele zaidi. Kamishna wa kazi, na wewe kasimamie hivyo hivyo. Pale kuna changamoto nyingi, kuna vibali hewa, kuna watu wanaletwa humu kuja kufanya kazi kwamba ni professional ambazo hazipo hapa. Wanapoletwa huku wanakuja kuendesha grader, kuja kuuza chipsi, wanawanyima Watanzania haki zao za kufanya kazi. Mheshimiwa Marata alifanya kazi yake vizuri, na ndio maana nimekaa muda mrefu naangalia nani wa kumpa. Nimecheki huko kote, ninaangalia nikaona hapa panafaa mwanajeshi, mwanajeshi aliye na qualification zote, kwa sababu umesoma vizuri mpaka masters zako ukafaulu za darasani, ukaenda kwenye vyuo vya kijeshi, ukaenda Marekani kwenye vyuo vya kijeshi. Si vizuri kukutaja CV, lakini nataja hapa. Umefanya kazi nzuri kwenye East Africa Community, una cheo kikubwa tu ni kanali. Sasa kawanyoshe pale Wizara ya Kazi, watakuja wengi. Na mimi nilifurahi wakati Marata akiwa pale, nilikuwa tunapata malalamiko mengi. Sasa nataka malalamiko yakawe mengi zaidi. Ukilalamikiwa maana yake utakuwa unafanya kazi. Ile ofisi kaisimamie kweli kweli. Nisije nikawa tumekupeleka pale mwanajeshi halafu kazi zikawa za ovyo, utakuwa umewaaibisha wanajeshi pamoja na CDF. Kwa hiyo vibali vya ovyo ovyo, wapo watu wanatoa forgery, wanashirikiana na watu wengi na wizara zingine, kasimamie. Kwa CAG mpya nakutakia kazi njema. Usije ukaenda huko ukajifanya na wewe ni muhimili. Mihimili ni mitatu tu, na umeiona hapa. Kuna mahakama, kuna bunge na sisi wengine wa serikali. Na katika kiapo chako nilikuwa nakisikiliza, nafasi yako ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo mwenye serikali yupo, mwenye serikali yupo. Kafanye kazi zako vizuri za ukaguzi bila kuonea watu. Unapopewa maagizo na mihimili mingine kama bunge, katekeleze, usibishane nao. Ukipewa maagizo na mihimili kama mahakama, kaitekeleze. Wewe ni mtumishi.
Wewe ni mtumishi, lakini pia kasimamia hiyo ofisi. Kuna baadhi ya watendaji wako utakwenda kuwakuta kule, wanapotumwa kwenda kukagua kwenye balozi, wanalipwa fedha hapa, na wakifika kule kwenye balozi nako wanaomba pesa. Sasa sitaki nikutajie majina yao, nenda ukawachague, ukachambue wewe mwenyewe kwenye ofisi hii. Ofisi ya CAG sio clean kama mnavyofikiria. Sasa nenda ukachambue, ukapange position za watu wako ili mauchafu uchafu haya ukayasafishe. Ninajua una qualification nzuri tu, na huwa hatufanyi makosa tunapoteua. Form 4 ulitoka na division 1, form 6 ukatoka na division 1. Hii ni kuonyesha wewe ni kipanga, sio kilaza. Ukaenda ukachukua sheria, degree ya sheria unayo, lakini ukachukua pia degree ya accounts na ukatoka na hapa second with the horns. Kwa hiyo inaonekana hukupata supplementary, ukwenda kampuni, ukaenda ukachukua masters, umefanya kazi mahali pengi. Kwa hiyo tunakuamini, lakini pia una heshima. Unatolewa kwenye ukamishna jenerali wa TRA, hukusema neno, you are so humble, very polite, ukaenda kufanya kazi huko, hukutamka neno. Wapo wengine ukiwateua wanafikiri ni nafasi zao. Unampa UDC, ukimtoa UDC anaanza kulalamika. Sasa mbona ukulalamika wakati nikikuteua? Kwa hiyo kafanye kazi. Na nataka nikueleze kabisa hapa mwanzoni, katiba inazungumza na sheria zinazungumza. Unaweza ukakaa hiyo miaka 5 ya mkataba wako, unaweza pia hata ukakaa mwaka mmoja, kwa sababu taratibu za kukutoa zipo na zinafanywa na rais. Lakini sikutishi, wewe nenda kachape kazi. Wewe nenda ukachape kazi. Katika maisha ya duniani humu huwezi ukapewa mamlaka ya kuteua halafu usiwe na mamlaka ya kutengua. Ukishindwa hivyo, hufai kuwa rais na hufai kuwa kiongozi. Kwa hiyo nenda ukasimamie kazi yako vizuri. Mwenzako aliyekuwepo amemaliza kipindi chake cha miaka 5 na kinaisha leo usiku nafikiri saa 6. Kwa hiyo kuanzia kesho uende pale ofisini ukaanze kufanya kazi. Ukamtangulize Mungu, katimize wajibu wako, kayatoe mauchafu uchafu yaliyoko hapo. Mengine watakueleza Wizara ya Fedha ambayo wanayafahamu vizuri zaidi. Kwa ujumla, ndugu zangu mlioteuliwa, ninawapongeza sana. Kafanyeni kazi zenu, kamtangulizeni Mungu katika kila maamuzi mtakayoyafanya. Ninawashukuru sana. Nawashukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa majaji, ninawashukuru. Saa nyingine uwezo ni mdogo wa kuteua wengi, muendelee kutuvumilia. Hawa wachache mlionao kashirikiane nao, mkawape experience kwa ajili ya kufanya kazi nzuri ambazo mmekuwa mkizifanya. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, kaendelee kutoa ushirikiano kwa rasi wako Catherine ambaye amejitahidi, amefanya kazi nzuri kwenye mahakama, mkalete maendeleo kwa ajili ya Njombe. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, nawapongeza sana. Mungu akawasimamie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame na brass band, naomba tuendelee kuchagiza wakati Mheshimiwa Rais anawapa mkono viongozi na kuelekea katika ratiba inayofuata ambayo ni picha za kumbukumbu. Na ningependa kutumia nafasi hii kutaja baadhi ya picha ambazo tutazipiga kama kumbukumbu ya tukio letu la leo. Tutakuwa na picha itakayohusisha meza kuu na viongozi wote walioapishwa.